Jambo mpenzi mtazamaji, na karibu kwenye ulingo wa spoti. Niite balozi wa Manchester United Lewis Lapoz, ama ukipenda nambari 7 mgongoni, ikiwa ni tarehe 23 Jumamosi, mwaka ukiwa ni mwaka wa 2024. Leo hii nimekuja kukuletea matokeo ya mechi za jana na jinsi ambavyo nilikuwa nimebashiri kwenye michuano za jana, na pia tuone ni mechi gani zimeratibiwa kusakatwa siku ya leo. Nikianza tu na mechi za jana ni kwamba timu ya Monaco iliichapa Brest mabao 3-2, nayo timu ya PSG iliichapa timu ya Toulouse mabao 3-0. Nayo timu ya Bayern Munich kupitia mchezaji Harry Kane ama ukipenda yule mchezaji wa Uingereza alifunga mabao 3 na kuisaidia timu hiyo kuichapa Augsburg mabao 3-0. Kwingineko ni kwamba timu ya KCB ya hapa nchini Kenya ilichapa Talanta mabao 2-0, nayo Kariobangi Sharks ikianda sare ya kutofungana na Police FC. Kumbuka mechi hizo zote mpenzi mtazamaji, nilibashiri jinsi mambo yalivyokwenda. Nikasema kwamba kwenye Kariobangi Sharks na Police FC weka sare, na ndivyo mambo yalivyokwenda. Kwingineko ni kwamba timu ya Getafe iliichapa timu ya Valladolid mabao 2-0. Tukisonga mbele mpenzi mtazamaji ni kwamba leo hii kuna mechi ambazo zimeratibiwa kusakatwa, na tukianza na timu za Uingereza ni kwamba timu ya Leicester City inaenda kuicheza na timu ya Chelsea mida ya saa 9:30 ya alasiri. Kwingineko ni kwamba timu ya Verona itakuwa inacheza na timu ya Inter Milan, hiyo ni kwenye Italy. Kwenye Uingereza tena tukirudi huko ni kwamba timu ya Arsenal itakuwa inacheza na Nottingham Forest mida ya saa 12, Aston Villa na Crystal Palace mida ya saa 12. Timu ya Bournemouth itakuwa inacheza na Brighton mida ya saa 12, nayo timu ya Everton itakuwa ikicheza na Brentford pia mida hiyo ya saa 12. Nayo saa 12 itakuwa inafunga udhia na timu ya Fulham ikicheza na timu ya Wolverhampton Wanderers. Mida ya saa 2:30 kutakuweko na mechi kubwa kati ya timu ya Manchester City na Tottenham Hotspur. Kumbuka Man City wamecheza mechi 4 pamoja na UEFA bila kupata ushindi wowote wakichapwa na Guardiola. Akumbuka kwamba ameongeza mkataba hadi mwaka wa 2026. Kwa hivyo leo hii tutajua mbivu na mbichi kati ya timu hizo zote mbili. Kumbuka mechi zao zote za wikendi iliyopita kabla ya international break zote zilichapwa. Kumbuka Tottenham walichapwa na timu ya Ipswich. Kwa hivyo kwenye ubashiri wangu ni kwamba patia Leicester City na Chelsea over 2.5. Nayo timu ya Verona ikicheza na Inter Milan, patia Inter Milan ushindi. Nayo timu ya Manchester City na Tottenham, patia Man City ushindi. Najua wanaenda kurudi kwenye ushindi wao. Nayo timu ya Parma na Atalanta, patia Atalanta ushindi. Nayo timu ya Celta Vigo na Barcelona weka over 2.5. Kwingineko ni kwamba timu ya Borussia Dortmund itakuwa inacheza na Freiburg mida ya saa 11:30. Kumbuka hiyo ni timu ya Bundesliga ama ukipenda German. Nayo timu ya Hoffenheim ikicheza na RB Leipzig. Timu ya AC Milan itacheza na Juventus mida ya saa 2 kamili. Kwenye timu ya taifa la Kenya, Nairobi City Stars itacheza na Tusker. Nayo timu ya Kakamega Homeboyz itacheza na Bandari mida ya saa 8 leo hii. Nayo Murang'a Sharks ikicheza na Kariobangi, ikicheza na Shabana FC mida ya saa 9. Ni hayo tu kwa sasa mpenzi mtazamaji, nimekuwa wako balozi wa Manchester United Lewis Lapoz, ama ukipenda nambari 7 mgongoni. Lakini kabla niondoke, ningependa unielezee vipi mkufunzi wa sasa wa timu ya Arsenal anaitwa namna gani? Kwenye comment section tupatane pale. Kwa heri kwa sasa.